Mtazamaji, karibu sasa ni wakati wa awamu ya Kiswahili ambapo utakuwa nami kuanzia wakati huu kila awamu ya saa hadi pale itakapokuwa imetimu saa 7 kamili, ili niweze kukupasha mengi tu ambayo tutakuwa tunakuandalia kuhusiana na mambo yanayofungamana na virusi vya korona humu nchini pamoja na ulimwengu mzima. Jina langu ni Mwanahamisi Hamadi, na tukianza ni kwamba shughuli ya kunyunyiza dawa za kuua viini inaendelea katika maeneo tofauti kwenye kaunti ya Bomet ili kuhakikisha kwamba maeneo ya mijini na ambapo watu wengi huzuru yamesafishwa na kuwa salama. Mwanahabari wetu Martin Kosgei anatupa taswira kamili ya hali ilivyo katika eneo hilo.
Naam, shukran sana Mwanahamisi. Kwa sasa niko katikati wa mji wa Bomet hapa ambapo shughuli ya unyunyizaji dawa ilianza rasmi hapo siku ya jana katika mpaka wa kaunti ya Narok na Bomet katika maeneo ya Mulot. Ni zoezi ambayo iliweza kuzinduliwa rasmi na gavana wa eneo Hillary Barchok, huku akisema kwamba shughuli hiyo nzima itakuwa inaendelea katika maeneo ya Longisa hii leo, na mwendo wa jioni watakuwa washafika hapa mjini Bomet ili kuweza kunyunyiza zile dawa. Kumbuka katika kaunti ya Bomet iko na eneo bunge tano, na hivyo basi katika ile eneo bunge ya Chepalungu, Bomet ya Kati, Bomet Mashariki, Sotik na vile vile kaunti ya Konoin, shughuli hiyo nzima inatarajiwa kuendelea hii siku ya leo. Ukitazama hali ya biashara pia hapa mjini Bomet ni kwamba shughuli imeanza kurejea kama kawaida tu, huku maafisa wakuu wa afya wakiendelea kuonya wakazi kwamba waendelee kudumisha usafi na hivyo basi ili waweze kukinga virusi vya korona. Ukitazama ni shughuli ya asubuhi hapa ni katikati wa mji wa Bomet, na shughuli hapa huaga nyingi, lakini siku hizi ni kwamba kuanzia mwendo wa saa 6 saa 7 hivi biashara huanza kushika sana katika maeneo haya, kumaanisha kwamba watu wengi sasa wengi wameamua kukaa manyumbani mwendo wa asubuhi ili waweze kufika hapa mjini mwendo wa baadaye ili waendeleze biashara yao. Kumbuka pia hapo baadaye gavana wa maeneo ya Bomet Hillary Barchok amefahamishwa kwamba atakuwa anahutubia wale wanahabari ili kuweza kupatia ujumbe kutokana na kuinafahamika kwamba wageni wengi ambao walitoka nchi za nje wamekuja katika kaunti ya Bomet na hivyo basi wamelazimishwa kukaa manyumbani. Ni taarifa ambayo tutakuwa tufuatilia hapo baadaye ili kuweza kuwajuza watazamaji wetu hali ya hao wageni ambao walikuja katika kaunti ya Bomet wanaendelea aje. Ni taarifa ambayo itakuwa hapo mwendo wa saa 6 hivi, na hivyo basi gavana atakuwa anahutubia wanahabari, lakini shughuli ya unyunyizaji itakuwa inaendelea maeneo ya Longisa na hapo mwendo ya jioni itakuwa inaendelea hapa mjini Bomet. Ni hayo tu kwa sasa. Mimi nafahamika kama Martin Kosgei kutoka kaunti ya Bomet.
Na kutoka Bomet tuelekee Pwani, kwani tunaelezwa kwamba naibu gavana wa Kilifi Gideon Saburi anafikishwa mahakamani kuhusiana na tuhuma za kukataa kujiweka karantini baada ya kuwasili kutoka Ujerumani. Saburi ambaye alipatikana akiugua maradhi ya COVID-19 alitangazwa kuwa katika hali nzuri ya afya baada ya kufanyiwa uchunguzi mara tatu na kuonekana kutokuwa na virusi vya korona. Kupata mengi zaidi kuhusiana na hayo, tunaungana sasa na mwanahabari wetu Francis Mtalaki. Mtalaki, pengine utueleze muko katika mahakama gani ambapo naibu huyo gavana anatarajiwa kufikishwa na amefikishwa tayari ama hali iko namna gani kwa sasa?
Naam, tuko katika mahakama ya Mombasa na kwa sasa tunataraji kwamba wakati wote kutoka sasa Gideon Saburi ambaye ni gavana wa kaunti, naibu gavana wa kaunti ya Kilifi atakuwa ni mwenye kufikishwa katika mahakama hii. Hilo niliweza kuthibitishwa kutoka kwa maafisa wa polisi ambao kwa sasa wameweza kufika katika eneo hili, na dalili zote zi shwari ni kwamba huenda wakati wote basi ataweza kufikishwa katika sehemu hii kuweza kujibu tuhuma ambazo ni za kuweza kukwepa kujitenga na kuweza kuchangia katika kusambaa kwa virusi vya korona. Na hayo tutaweza kufahamu mengi hususan katika mahakama hii ya Mombasa ambayo tumekwisha fahamishwa ni koti ipi ambayo itakuwa labda atakuwa wanaendesha kesi hii ambayo inamkabili naibu gavana Gideon Saburi, na amekuwa basi akizuiliwa katika kituo cha polisi cha Bandari kwa siku mbili. Wikendi amekuwa akizuiliwa katika sehemu ile, na wakati wote atakapofikishwa hapa basi tutaweza kueleza mengi ambayo yanajiri katika kaunti Ya Mombasa, hususan katika masuala haya ya mahakama, ambapo Waziri Mutahi Kagwe aliweza kutangaza kwamba sasa ni mkono wa sheria kuweza kuchukua usukani, hususan baada ya Gideon Saburi kuweza kupona baada ya kuweza kupimwa mara tatu na kupatikana kwamba sasa hana virusi vya korona.
Naam, shukran kwa hayo Mtalaki. Bila shaka pindi atakapofikishwa mahakamani utatufahamisha ili tuweze kuangazia atakayokuwa yanajiri wakati huo. Kwa sasa tunajua kwamba amri ya wahudumu wa matatu wanaoabiri matatu kuvaa maski imeanza kutekelezwa rasmi na wahudumu kuwekewa vikwazo. Hivyo basi tunaangazia hali ilivyo katika vituo vya matatu kwenye kaunti ya Nakuru. Kutupasha mengi tunaungana na mwanahabari wetu Evans Asiba. Asiba, pengine utueleze katika kaunti ya Nakuru mambo yako vipi? Abiria wameweza kufuatilia agizo hilo ama hali iko namna gani?
Na Mwanahamisi, ulivyosema ni hakika tuko katika kaunti ya Nakuru ambapo kwa swala hilo ambalo umeweza tu kuulizia ni kwamba serikali iliweza kutoa agizo kwamba wale wote wanaotumia magari ya ile ya umma waweze kuhakikisha kwamba wameweza kutumia vifaa muhimu kwa njia moja kuweza kujikinga na kutokana na maradhi haya ya corona. Pengine tu tuseme kwamba tumeweza kuwa na mizunguko katika stesheni tofauti tofauti, ili niseme kwamba stendi tofauti tofauti ya magari ya kuelekea eneo niseme kwamba Nairobi, Nyeri na Naivasha, walio katika eneo la Kingdom Seekers, pamoja wengine wakiwa katika eneo la Railways, wale wakielekea upande wa mji, niseme kwamba magharibi mwa Kenya. Wengi hawajaonekana kutilia mkazo swala hilo, angalau tuseme kwamba asilimia ile ya wanaotumia barakoa au vimasiki ni wachache sana ukiangalia, ukilinganisha na pengine wale walio katika maeneo kama hayo. Na si huko peke yake, tuseme kwamba kwa jumla hadi hata tuseme kwamba wale wafanyabiashara wa pikipiki, wale wanaokuzungutumia niseme tu kwamba shughuli tofauti tofauti katika mji mkuu wa Nakuru, wengi hawajatilia mkazo swala hilo, kwani utaona kwamba kwa asilimia tuseme kwa watu 10 utapata ni watu watatu walio na zile barakoa wakiweza tu kujikinga na maradhi hayo. Tuseme kuwa wengi ni kama kawaida iliyo ada kwa Wakenya wengi, utaona kwamba hawawezi kutilia mkazo swala kama hilo na kuhakikisha kwamba wameweza kujikinga kutokana na virusi hivyo. Tumeona mikakati mingi ikiweza kuwekwa tu na usimamizi wa kaunti hii ya Nakuru ya Governor Lee Kinyanjui akiweza kuhakikisha kwamba pengine njia moja kuweza kuhakikisha kuwa wakazi wa Nakuru wameweza kujikinga na kutokuwa na maambukizi zaidi. Kumbukwe kwamba kufikia sasa hivi ni kwamba Nakuru tunazo zile niseme kwamba zile ambazo visa ambavyo vimeweza kudhibitishwa ni visa viwili vikiwa katika eneo la Lanet na Kiti. Hapo juzi tuliona siku ya kuamkia Jumapili, kulikuwa Jumamosi samahani, kulikuwa na ile zoezi nzima la kuweza tu kupiga dawa kasa ile majumba hapa mjini kwa njia moja tu ya kuweza kuhakikisha kwamba hakuna nafasi inayoachwa ya kuweza kueneza maambukizi zaidi. Lakini kusalia kwa hilo swala la kuweza kuona ni wangapi wameweza kutumia masiki, pengine tutazidi kutembelea tembelea tu vituo tofauti tofauti ya magari na pia kuweka usimamizi wa kaunti kuona pengine mikakati gani wameweka na wale wanaosimamia niseme hali ya usafiri wa umma katika eneo hili ni njia zipi wamehakikisha kwamba wateja wao wanaokuja wote wameweza kutilia mkazo swala hilo la kuwa na masiki, swala ambalo wengi ni kama wanalichukulia kimsaha, ukiangalia kwamba idadi kubwa haijaweza kutilia mkazo swala hilo. Na vile vile pia tuseme kwamba masiki zinazopatikana katika mji huu wa Nakuru pia zimekuwa kwa uhaba, si nyingi vile wanavyo kusema kwamba unaweza zipata mahali uweze kununua. Kama hii inayotumia tumeweza tu kupata kutoka kwa ile maduka hapa hivi yale niseme ile kuuza dawa, wengi wakiuza kwa bei isiyo nzuri, pengine tuseme hivyo, kwa sababu kwa kaa hii utapata kwamba wanauza kwa shilingi ya bei ya shilingi 120, hiyo ikiwa ni bei tu tofauti tofauti, wengi wakiweza kubuni zile za kutumia kama niseme za kutumia kwa muda. Tutasalia tu kwa taarifa hiyo kuweza kutengeneza taarifa hiyo katika taarifa zetu ambao baadaye kumjuza mtazamaji pengine ni hali itakuwa vipi katika eneo hili la Nakuru. Kutoka mji wa Nakuru, kazi kwako Mwanahamisi, langu jina ni Evans Asiba.
Na mtazamaji kutoka Nakuru, basi hatuna la kuongezea kwa sasa ila kukamilisha tuliokuwa tumekuandalia kwa wakati huu. Tukutane tena itakapotimu saa 5 kamili ili tukupashe mengi tu ambayo tutakuwa tunayafuatilia kwa wakati huo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa heri kwa sasa.